Nifanyia amani,
Fanyia amani. Yes.
amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani.
Fanyia amani, aondoa huzuni yangu, nifanyia amani.
Huyu Yesu,
Amefanyia amani,
huyu Baba yangu, hey,
amefanyia amani, kaondoa
kaondoa huzuni yangu, yeah.
huzuni yangu, kanifanyia amani. Piga Yesu makofi tena, shangwe, haleluya. Msalimie mtu mmoja wawili, mpe mkono mtu mmoja wawili, msalimie, mwambie umebarikiwa, mwambie umebarikiwa wewe. Amen. Funika macho yako, funika macho. Roho Mtakatifu uliye mtu, ninakushukuru. Ninaomba udhihirishe utu wako. Manifest your personality, dhihirisha utu wako katika damu ya Yesu Kristo. Ninakushukuru kwa sababu uko pamoja nasi, umetupaka mafuta na kutia nguvu kwa ajili ya mkesha huo. Ninaombea watu hawa akili zao zifunuliwe, waelewe na maandiko. Naombea fikra zao wapate nuru ya injili ya Kristo yake Kristo. Baba, ninaomba kwa jina la Yesu, ninaenda kinyume na nguvu za giza, nguvu za kichawi kwenye ulimwengu wa roho, wakuu wa giza hili na jeshi la pepo wabaya, falme na mamlaka. Mahali popote nguvu za giza, mnatuma mashambulizi sahihi, mnakamata anga sahihi, ninawaamuru kuanzia sasa, toweka kabisa na muondoke. Natuma moto juu yenu, natuma moto juu yenu. Nguvu za kichawi toka kwa jina la Yesu Kristo. I command you in Jesus mighty name. Toka, achia akili zao, achia fikra zao in Jesus mighty name. Na amuru kwa jina la Yesu, fikra zao ziguswe na moto wa Mungu, ziguswe na moto wa Mungu. Nguvu za kichawi hamtaweza kudhibiti neno hili kwa jina la Yesu Kristo. Na achilia moto juu yao in Jesus mighty name. Sema haleluya, piga Yesu makofi. Asante, tuko sawa. Naomba nijitambulishe hapa haraka. Ninaitwa Aristides Leopold. Mwambie mwenzako Leopold. Leopold. Ukikalili Leopold ni sawa. Jina langu lina changamoto, lakini ni la kwangu, nilipewa na ni la baraka pia. Leopold, nina mke, nimeoa na watoto wawili. Mtoto wa kwanza anaitwa Faith, wa pili anaitwa Beatitude. Bwana asifiwe. Maana Faith ni imani, Beatitude ni aliyebarikiwa. Mke wangu anawasalimia. Kwa sasa ninaishi Mwanza. Niko na mtumishi wa Mungu hapa ametoka Mwanza, anaitwa Amani Kashiki. Tuko kule na tuna semina pale Tegeta A kwa Father Mgomelo. Kwa hiyo niwashukuru pia wachungaji wengine ambao tuko pamoja, natambua uwepo wenu na wainjilisti na wazee wa kanisa na washirika kwa pamoja. Wanakwaya, Mungu awabariki, mmeimba vizuri. Bwana asifiwe. Yes, kwa hiyo kwa sasa niko Mwanza, lakini Dar es Salaam ni mzoefu pia. Kwa hiyo nadhani tutakutana mahali pengine kwenye kazi ya Bwana. Kwa professional sio jambo la muhimu kutaja, lakini profession ni mhandisi wa ujenzi, namtumikia Mungu kwa huduma ya walimu, uinjilisti na uandishi wa vitabu, lakini pia napata riziki na mkate kwenye fani ya uhandisi ujenzi, kwa maana ya civil engineer. Bwana asifiwe. Mungu atubariki. Naomba mnisikilize sasa. Tuko tayari? Kwa hiyo ukinikuta sehemu mtasema mtumishi Leopold inatosha, au Kalilu yule mtu mrefu mweusi inaweza ikatosha pia. Haleluya. Sasa kawaida yangu na mahali ninapokuwa, mahali popote, nataka wanafunzi wanaonisikiliza. Mwambie mwenzako acha mawenge, sikiliza. Alafu mwangalie, mwambie acha mazoea, sikiliza, itakutoa hii. Amen. Kwa naomba utulie, Utulie, utasikia. Na mafundisho yangu ni transformation gospel, ina kubadilisha, sio kukutia tu, kukuamshaamsha halafu unaondoka hapa ukiwa kapa. Kuna kitu lazima kitokee kwenye maisha yako kibadilishe nia yako. Amen. Oh, hujaja kwa bahati mbaya, naomba unisikilize mpaka mwisho. Na kwa neema ya Mungu natumia tu muda mfupi, lakini naamini kuna jambo litakuwa limeshazalishwa. Amen. Somo: umuhimu wa tunda la kiasi dhidi ya mitego ya shetani. Umuhimu wa tunda la kiasi dhidi ya mitego ya shetani. Umuhimu wa tunda la kiasi dhidi ya mitego ya shetani. Waraka wa kwanza wa Petro sura 5. Waraka wa kwanza wa Petro sura 5 aya 8. Waraka wa kwanza wa Petro sura 5 aya 8, maandiko nasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Anaanza kwa kusema muwe na kiasi na kukesha. Umeona huo mstari? Punga mkono. Naona kuna watu, hii ndio shida ya kuhubiri usiku wa manane. Punga mkono namna hii. Aise, punga mkono wote, naona mikono juu, nataka mikono juu. Kila anayesinzia nitakuita uje hapa mbele. Punga mkono namna hii tena. Alafu zungusha mkono wako namna hii. Zungusha. Uzungushe kwa nguvu. Amen. Inatosha. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi. Kwa nataka uone baadhi ya vitu pale. Maandiko yanasema muwe na kiasi. Kwa nini muwe na kiasi? Kwa sababu shetani anazunguka. Ukiona Bible inasema shetani anazunguka ili awameze wanadamu, lakini anatanguliza kiasi. Maana yake nisikilize, mtu asiye na kiasi ni rahisi kumezwa na shetani. Hatumezwi na shetani kwa sababu tunajua kuomba. Unaweza ukajua kuomba na shetani akakumeza. Unaweza kuwa ni mtu wa kiroho na shetani akakumeza. Sio kwa sababu hufanyi maombi, sio kwa sababu sio mtu wa Mungu, sio kwa sababu sio mtumishi wa Mungu, sio kwa sababu hujaokoka. Mojawapo ya sababu ya watu kumezwa ni kwa sababu hawana kiasi. Kwa Mungu anasema muwe na kiasi na kukesha. Kwa nini muwe na kiasi? Kwa sababu bila hiki kiasi, uwe na uhakika shetani atakumeza. Bwana asifiwe. Shetani atakumeza. Maana yake ni nini? Mitego mingi ambayo shetani anaifanikisha kwa wanadamu waliookoka, wanaoamini, wanaomba na wasioomba, ni kwa sababu hawana kiasi. Kiasi ni silaha ya kumzuia shetani kwenye mitego yake. Kama hauna kiasi, hauna silaha ya kumcontrol shetani. Kwa sababu nafikiri ukiomba shetani hakutegi. Never. Unaweza kuomba kama Yesu na shetani akakutega vile vile, ukaanguka vile vile, ukapoteza hatima yako. Kwa sababu kazi ya mtego ni kupunguza spidi. Kazi ya mtego ni kurudisha nyuma. Kazi ya mtego ni kunyonya nyota yako. Anakuwekea mtego kwa sababu anajua kuna mahali unaelekea. Kwa maana hiyo anaweka mtego. Bible inasema anazunguka zunguka. Kuzunguka manake anatafuta mlango wa kutokea ili akujaribu na kukuangusha wewe. Bible inasema kwenye kitabu cha Ayubu sura ya kwanza, huyo jamaa alikuwa akizunguka. Mungu akamwambia Ayubu, ulikuwa hapa? Sema nilikuwa nazunguka zunguka. Lakini ukitazama kuzunguka kule, Bible inasema alipokuwa kanisani Ayubu, shetani alikuwepo. Maana yake nini? Wakati upo kanisani, shetani anazunguka hapo, anatafuta mlango wa kutokea ili akuangushe. Bible inasema Ayubu hakuweza, kwa sababu ukisoma kwenye aya za kwanza anasema Ayubu alikuwa mwaminifu, Ayubu alikuwa mcha Mungu. Kuna maisha alikuwa anayaishi ambayo yalizuia mitego ya shetani.
Halo, Bwana asifiwe. Moja ya kitu ambacho Mungu alianza kunifundisha, walokole walokole kuanguka anguka, sio tu maombi. Nilishangaa Mungu alipoanza kunifundisha ya kwamba tunda la kiasi ndio njia pekee inaweza kumsaidia mpendwa kutoingia kwenye mitego ya shetani, sio maombi. Nimeona watu ambao wameenda kufunga siku 7 wakatoka wakaanguka kwenye dhambi. Nimeona watu ambao wamejikata na sadaka wakaanguka. Kwa sababu mojawapo ya kitu ambacho Mungu anataka kwa Wakristo ni hiki kitu kinaitwa kiasi. Tunda la kiasi. Pungia mkono namna hii. Mchape Yesu makofi mengi mengi. Angalia Wagalatia sura ya 5 aya 23. Toe taratibu, naomba unisikilize. Tutakapoenda huku mbele, nadhani kuna kitu utapata. I say, ukinisikiliza kuna kitu utapata. Haleluya. Wagalatia 5:23. Tusome hapo haraka afu niende mbele. Wagalatia 5:23. Maandiko yanasema kwenye aya ile 23, upole, kiasi, na anaendelea. Lakini ukianza 22, lakini tunda la Roho ni, maana yake mnisikilize, kati ya matunda ambayo mwanadamu anapaswa awe nayo yako mengi, lakini moja wapo ni nini? Ni kiasi. Sasa mnisikilize, utakapoanza kufuatilia nitakuonyesha baadaye, kiasi ni tunda pekee linaweza kutawala matunda mengine. Bwana asifiwe. Haleluya. Kiasi ni tunda la pekee ambalo ataka mwanadamu aishi nalo. Kwa mnisikilize. Halo, matunda ya Roho ndio pekee yanaweza kukufanya uanze jambo na ulimalize salama. Ngoja nirudie sentensi hiyo. Kipawa kinakuinua, hakufikishi mwisho. Punga mkono tena. Namna hii. Nasema hivi, kipawa kinakupa nafasi, kinakutambulisha, hakikufikishi mwisho. Unaweza ukajulikana kwa sababu unahubiri tu madhabahuni, lakini nyuma ya pazia sio wa Mungu. That's why Bible inasema watakuja wasema Bwana Bwana, nasema siwajui. Ni kwa sababu walikuwa na vipawa, hawakuwa na Mungu. Jambo lolote ambalo unalo, ndio maana watu wanajua unapoenda kujifunza shuleni, iwe ni chuo, iwe ni daktari, iwe ni engineer, iwe ni nani, mwishoni wanafundisha ethics, maadili ya hiyo kazi. Wanatafuta nini? Ya kwamba kipawa, potential, kusudi ulilonalo, malengo ulilonalo, mahali unapoelekea hauwezi kufika mpaka uwe na tabia, character. Character ndio inasababisha watu wa maintain, wawe na consistency mpaka mwisho. Character peke yake. Walikuwepo wahubiri wengi walioendelea na wachache. Walikuwepo walimu kwa wengi walioendelea na wachache. Walikuwepo waimbaji wengi waliofika mwisho ni wachache. Ni kwa sababu mojawapo ya kitu ni matunda ambayo Bible inasema tuwe na matunda hayo. Na mojawapo ya tunda ni tunda la kiasi ambalo Mungu kipindi ananifundisha nikiwa kijana. Anifundisha hili jambo, nilianza kujua kiasi ni sauti ya Mungu kuliko sauti zingine. The voice of God. Watu wengi tupo makanisani, watu wamechafuka, kwaya zimechafuka, watumishi wamechafuka. Ni kwa sababu wanaamini maombi tu, wanaamini mifungo tu. Mtu anafunga akitoka anarudi kule. Bible inasema kwenye kitabu cha Isaya, saumu yenu ni nini? Saumu yenu ni nini? Hii sio kufunga, hii sio kuomba. Kuna baadhi ya vitu lazima mwanadamu uwe navyo, ambapo ni matunda ya Roho. Na tunda ambalo nataka nizungumze ni tunda la kiasi. Kuna watu wanasimama madhabahuni, I say, wanakunywa pombe. Wasimama madhabahuni ni wazinzi. Ni kwa sababu they are weak, ni madhaifu. The weak ni wadhaifu. Unaweza kushangaa na shangaa hizi hapa ni binti mlokole Uasherati, hana uwezo wa kumanage. Kwa nini? Kwa sababu vipawa tunapewa, matunda ni mazoezi. That's why ni rahisi sana ukaimba, rahisi sana kuwa na tabia. Ni ngumu ni kuwa na tabia, kwa sababu tabia ni mazoezi. Baba inasema na tunashiriki tabia za Mungu. We are the partakers of divine nature. Tunashiriki tabia, maana yake sisi ni washirika. Mungu tabia zake anatushirikisha, lazima tuziishi. Bwana asifiwe. Punga mkono. Kwa mojawapo ya kitu ambacho kinaweza kusaidia kuepuka mitego ya shetani, mnisikilize, ni tunda la kiasi. Nitakuonyesha. Okay, angalia kitabu cha Timotheo wa pili 4:5. Timotheo wa pili 4:5. Aramakora mamase. Timotheo wa pili 4:5. Timotheo wa pili ni sura ya 4 aya 5. Kuna kitu ambacho Timotheo aliambiwa kama mtumishi wa Mungu. Kuna kitu aliambiwa pale. Timotheo wa pili 4:5 anasema, naanze aya 4. Nao watajiepusha wasikie yaliyo kweli na kuzigeuza hadithi za uongo, bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote. Uwe na kiasi katika mambo yote. Kwenye kila jambo uwe na kiasi. Sasa kiasi unachokijua sio hicho. Nitakuonyesha. Halo? Mnanisikia? Katika mambo uwe na kiasi. Maana ya kiasi ni nini? Moja, andika maana ya kiasi, jambo la kwanza. Na nikimaliza hizi maana nimemaliza kwa leo, kwa sababu siwezi nikamaliza somo hili. Nitamaliza vipande hivyo vitatu. Maana ya kwanza ni uwezo wa ndani wa kujizuia, controlling ability. Uwezo wa ndani wa kufanya nini? Wa kujizuia. Uwezo wa ndani wa kujizuia, controlling ability. Sehemu nyingine kwenye Amplified Bible, kwenye hicho kitabu hicho cha Wagalatia, amesema self restraint, uwezo wako wa kujiweza. Mwambie kujiweza. Halo? Maana yake ni kama vile dereva anapokuwa kwenye steering analiweza gari lake, si ndio? Akisema liende hapa, linafanya nini? Linaenda hapa. Uwezo wako wa kujizuia. Sasa angalia Watesalonika wa kwanza sura 4 4 hadi 5. Watesalonika wa kwanza 4 4 hadi 5. Watesalonika wa kwanza sura 4 4 hadi 5. Wale ambao mnasikiliza jipigie makofi mengi mengi. Aongeza makofi. Na wasiosikia wasikie pia, ongeza makofi. Haleluya. Watesalonika wa kwanza sura ya 4 aya 4 mpaka 5. Maandiko yanasema kila mmoja wenu ajue kuweza mwili wake katika utakatifu na heshima, si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu. Manake nini? Ukitaka tabia za mwili, mwili usikuendeshe na tamaa zake. Usiwe na tamaa ya zinaa, usiwe na tamaa nyingine nyingine zinazokuchafua. Bible inasema tujue kuweza mwili, kujizuia mwili kuongoza, usikuongoze. Ukiwa na uwezo wa kuongoza mwili, kujizuia, ni kuhakikishie hicho huo uwezo ulio nao hautaanguka kwenye dhambi. Sio maombi. Maombi ni muhimu, lakini tunda hili ni uwezo wa ndani ambao Mungu anakujalia. Ni tunda Mungu anakupa huku ndani, anakujalia. Kwa hiyo unashiriki wewe kujiweza, kucontrol kwamba hapana, wewe mwili Sereka zipo, punguza tamaa. Hiyo ndio inaitwa tunda la kiasi, controlling ability. Usiamue kwenye zinaa kijana wakasema najua mwili uniendesha shetani. Hapana, ni upumbavu. Hakuna haja kumsingizia shetani. By the way, shetani hafanyi kitu bila weak point. Mnisikilize, kuna maadui kadhaa wa mwanadamu kabla ya shetani. Adui wa kwanza ni mwili wake, adui wa pili moyo wake, adui wa tatu muda. Hao ni maadui wakubwa, kwa sababu Bible inasema shetani mwenyewe moyo ulimponza. Yaani shetani kabla ya kuwa shetani, kilichomponza ni moyo wake. Bible inasema alipowaza moyoni kwamba nataka kuwa kama Mungu. Kwa hiyo dhambi haikuanza na shetani, dhambi ilianza kwenye moyo. That's why Bible inasema moyo wa mdanganyifu kuliko viumbe vyote. Ni nani awezao kujua? Maanake kuna vitu, ndio maana mwili ni adui wa mwanadamu. Usipoweza kucontrol, kuweza huu mwili, kuwa na ability ya kusema hiki hapana. Mnisikilize, wanadamu wote tuna shida ya mwili. Kijana, unaweza ukawa na binti kwa sababu ya mwili, unasema nimezidiwa. Wote tunazidiwaga, lakini tunajicontrol. Unajua rafiki na mama madhabahuni tuko salama. Never, never and ever. Unaweza kukaa madhabahuni ukaanguka vile vile kama wengine. Unaweza kuwa na mafuta na upako ukaanguka. Si unajua baada ya Samsoni? Samsoni alikuwa na mafuta vile vile. Lakini kwenye Waamuzi nadhani sura ya 16 anasemaje? Anasema jamaa akaenda kwa kahaba akalala naye usiku. Alafu asubuhi wanakuja kumkamata amenyanyua geti. Nguvu iko pale pale. Power is there, but character is not there. Nguvu alikuwa nayo, lakini tabia, na mwisho wa tabia yake ya kuendeshwa na mwili alitobolewa macho. Maana kwa kadri unauendekeza mwili utafika mbali. Shimo liko mbele yako hapo. Shimo liko mbele. Unaweza ukafanya leo ukasema hawajaniona, ukafanya kesho. Unakuwa kama watoto wa Eli. Walifanya vile uchafu, wanakula sadaka madhabahuni, wanalala na wake za watu, wanaendelea kumtumikia Mungu hivyo hivyo. Kati ya kitu kibaya ni kutumia sadaka ya Mungu au mwili wako au utumishi ulionao kufanya ujinga. Matokeo ni kulipizwa vibaya. Nimeona watumishi, nimeona watu ambao walikuwa waimbaji, walikuwa watumishi wa Mungu, wamefanya uovu kwa siri, matokeo wameugua kwa kansa, wameugua kwa kisukari, watoto wao wanaombaomba mtaani, maisha ni mabaya kwa sababu walifanya kwa siri, wakafikiri wataendelea mbele. Mungu sio dhalimu, unachokipanda utakivuna. Ya heri ujifunze kucontrol mwili wako. Sema amen kwa jina la Yesu. Don't play with God. Usicheze na Mungu. Unafanya upumbavu, unazidi kwamba Mungu akuone. Mnisikilize. Eli alimwambia chunga watoto wako. Akakataa kusikia. Kila kufanya ujinga. Mungu aliinua tukio moja, waliuawa wote, sanduku la Mungu likachukuliwa. Mungu yuko tayari uwepo wako uondoke, ila waumie. Biblia inasema kizazi kwa Ikabodi, no glory, hakuna utukufu. Sanduku limechukuliwa. Baba yake alikuwa amekaa hivi kwenye kiti, aliposikia taarifa akaanguka, kichwa kikapiga chini, akafa. Shida ilitokea nini? Kwa sababu tu ya kutoweza kuzuia maamuzi ya mwili wako. Unalala na binti anafilisi maisha yako. Unalala na binti anafilisi nyota yako. Your destination is being killed by the flesh, by the carnal. Mwili unakuzuia kupanda kwenye mapenzi ya Mungu. Na baadhi ya watu wengi wanaibiwa nyota hawajui. Nasema mwili unaniendesha tu. Unaniendesha tu. Pia nasema tujue kuuweka katika heshima na utakatifu. Unaweza ukawa ni mtu mtakatifu, chombo kilicho safi.
Kwa damu ya thamani unaweza ukatembea, lakini mojawapo ya sababu ni kujifunza kuuweza mwili. Hiyo ni kitu ambacho unaweza kukaa na kupractice. Unajua, kwa mfano mimi naweza kutoa ushuhuda hapa. Nimekuwa kijana mpaka nimeoa binti simjui. Wewe kama unamjua ni wewe, mimi mwenyewe. Wewe unafikiri sikuwa na mwili kama wewe? Tunakula chakula kama cha kwako. We are human being. Lakini moja wapo ya kitu nilikuwa nikitazama mahali ninapoelekea, the moment nikiwa sasa siwezi. Mungu anipe uwezo wa kuwa controlled. Kijana, unaweza ukaishi na ujana wako, ukakontrol mwili wako mpaka ukaoa, hujafanya ujinga. Lakini mnadumbukia kwenye mashimo na hamjui. Kama Yusufu asingekuwa na uwezo wa controlling the power, ametafutwa na mke kwa heshima kabisa, mke wa bosi. Yusufu akasema, nifanyeje ujinga huu nimkose Mungu? To lose God and his presence. Biblia inasema akakimbia. Ni uwezo ambao, mnisikilize, kushinda dhambi ni maamuzi. Watu wengi hawashindi dhambi kwa sababu kwenye kichwa vyao hawana maamuzi ya kuishinda dhambi. Yaani wanasema hivi, mimi nikibananishwa mahali nitashinda. Wewe mwenyewe hujaamua leo, ikitokea una maamuzi tayari. Uwezo wa kujizuia ni uwezo ambao umejiwekea na kwamba pana, niko tayari, niko tayari. Hebu unga mkono namna hii. Moja ya kitu ambacho vijana mpaswa mfundishe, uwezo wako wa kujizuia. Kati ya kitu ambacho wazungu wanafundishwa, wazungu na ujinga wao wanafanya ujinga kwa kuamua, sio kuendeshwa. Mzungu anaweza kuwa na kichupi na asilale na mtu. The Africans weak. Hatuna ability ya control vitu. Punga mkono namna hii. Mungu aliniambia nikiwa kijana, alianza kunifundisha somo la kujiweza, tunda la kiasi, na hapo ndipo liniongoza mpaka nilipo. Jambo la pili, nimebakiza mambo mawili tu. Jambo la pili ni uwezo wa kutozidi mipaka ya Mungu anayowekea moyoni. Andika hiyo point I say. Andika. Sababu hii ni personal experience, ni ushuhuda wa mtu binafsi na Mungu anapokuwa anamuelekeza na anamfundisha kuishi. Kwa hiyo nakwambia kitu ambacho labda wengi tafsiri yao hawana, ndio maana andika kama kilivyo. Ni uwezo wa kutozidi mipaka Mungu anaokuwekea ndani. Sema nisikia nachokisema, utanielewa. Uwezo wa kutozidi mipaka Mungu anayoweka ndani. Maana yake nini? Halo? Nimewaambia mwanzoni ya kwamba tunda la kiasi ni mojawapo ya sauti ya nani? Na mnisikilize vizuri. Kama unataka kutembea na Mungu nisikilize tu. Kama unataka kutembea naye nisikilize. Uwezo wa kutozidi mipaka ambao Mungu anaweka ndani. Maana yake mnisikilize. Wakati ambapo unafanya jambo halafu Mungu anaona ukiendelea kufanya hilo jambo utaanguka au utapoteza kitu, Mungu anakuwekea mipaka kwenye moyo kwamba inatosha. Sisi mnanielewa ninachokisema? Mungu, kuna kitu Mungu anaweka pap kwamba hii inafanya nini? Inatosha. Sasa ukizidi pale ndo madhara yanatokea. Ngoja nitoe mfano mmoja, wachungaji watanielewa na watumishi. Tukiwa madhabahuni hapa, tunajuaje kwamba nisiendelee kuhubiri? Kwamba huu mwisho wa kuhubiri? Kwa sababu kuhubiri kuna muda, lakini kuna wakati hakuna muda. Ndio nikatumia dakika 10 au 20 au 25 au 30. Najuaje? Kwa sababu naweza kuwa nahubiri halafu ndani yangu kuna mpaka kwamba hapa hamna, imetosha. Haya, ngoja nirudi tena. Unaweza ukatoka hapa ukafika pale njiani, kuna kitu umejiandaa kukifanya cha baadaye, lakini ghafla ukakutana na rafiki yako mkaanza story. Kwa kadri mnapiga story, mnazungumza, unaona kabisa mpaka wa kuacha kupiga Uondoke. Kwa sababu ukiendelea mtaanza umbea, utajichafua. Ukiendelea kuna kitu utapoteza. Kwa Mungu anaweka mpaka ya kwamba kuzungumza huku kumetosha, mnapoelekea sio sawa. Unaweza kana binti mpo kwenye uchumba, ni kweli sizuii, mmetana mahali mnakula kidogo, mnazungumza, lakini mwanamwambia hapana, au mazungumzo yametosha, ishia hapo, agana uondoke. Anaweka mpaka wa kitu. Sasa bahati mbaya watu wanazidi mpaka. Ngoja nikuonyeshe mfano mmoja kwenye Bible. Angalia Methali 25:17. Methali 25:17. Anasema Mungu kanituma hivyo. Ndio. Mungu amenituma. Kwa kama ulikuwa unatarajia nizungumze kitu kingine, siendeshwagi na watu. Hiyo Mungu kanituma hivyo. Nina mafundisho tu mengi. Lakini nataka nikusaidie mtu wa Mungu. Mnanisikia? Nataka nikusaidie tu. Yaani na vitu vingi kuzungumza, angalau vingeibua hata hisia zako kashangilia. Siko hivyo. Naenda kama ambavyo Mungu amenituma kufanya. Kwa hiyo Methali 25:17. Methali 25:17. Methali 25:17. Umefika mtu wa Mungu? Watakatifu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Haya, mpige Yesu makofi mengi ya shangwe. Haleluya, haleluya. Anasemaje? Mguu wako usiingie katika nyumba ya jirani yako ila kwa kiasi, kwa sababu asije akakukinai na kuchukia. Kwamba mguu wako usiende kwa jirani mara kwa mara, ila kwa nini? Kwa kiasi, asije akakuchukia na kufanya nini? Maana yake mnisikilize, unaweza kumtembelea jirani yako leo ukajisikia amani, mkazungumza, ukasema jirani yangu amefanya nini? Amenitembelea. Siku ya pili unakuja, alafu kumbe yeye na mume wake wamegombana kwa sababu kipindi anazungumza na wewe aliunguza chakula, wewe haujui. Unakuja siku ya tatu, Mungu anaanza kusema kuna watu wanakuchukia kwa sababu uwepo wako kuna vitu unasababisha. Sasa wewe kwa sababu hujui, ukitaka kwenda kwa jirani unajisikia kama hutaki kufanya nini? Kwenda. Unasikia moyoni imefanya nini? Imetosha. Halo? Sasa ukilazimisha mpaka huo, matokeo utakayaona utaanza kuchukiwa. Kwa mtu anakusalimia, Bwana asifiwe, karibu, nini na nini, lakini moyoni anajisikia nini? Vibaya. Kwa sababu Mungu anazungumza na wewe kwa mipaka, kwamba hapana, ili jambo lisiendelee. Wewe unafanya nini? Unalazimisha. Jambo la tatu, tunda la kiasi ni uwezo wa kutotiwa chini ya kitu chochote. Uwezo wa kutotiwa chini ya kitu chochote. Mimi ndo nayehubiri hapa, tupungiane mikono, pige Yesu makofi. Uwezo wa kutotiwa chini ya kitu chochote. Tupungiane mikono watu wa Mungu tena, pige Yesu makofi ya shangwe. Uwezo wa kutotiwa chini ya kitu chochote. Kwa hiyo kama ndani yako kuna kitu kinakutia chini, yaani wewe ni mtumwa, kitu ni mfalme, una tunda la kiasi. Sasa angalia Wakorinto wa kwanza sura 6 aya 12. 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 Bwana asifiwe. Haleluya. Wakorinto wa kwanza sura 6 aya 12. Maandiko yanasema hivi: Vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Maanake vitu vina uwezo. Mwambie mwenzako vitu vina uwezo. Ngoja nisogee hapa. Mwambie mwenzako vitu vina uwezo. Mtikise, mwambie vitu vina uwezo. Hata kama amesinzia, mwambie vitu vina uwezo. Mwambie mwenzako kuwa makini na vitu. Amen. Anaposema ya kwamba sitatiwa chini ya kitu chochote, na anasema vitu vina uwezo, maana ya uwezo ni nini? Power. Maana yake vitu vina nguvu ya kukuweka chini. Pointi ya tatu tulikuwa nayo, tunda la kiasi ni uwezo wa kutotiwa chini ya kitu chochote. Na nilisoma Wakorinto wa kwanza ile sura ya 6:12. Naomba tutulie, narudia tena, kama una shida sawa, lakini sio vyema kutembea tembea nikiwa nafundisha. Ukiona na usingizi unaweza ukasimama ukinisikiliza. Naomba malizia pointi zangu mbili za msingi sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nilikuwa nakwambia ya kwamba vitu vimepewa uwezo. Biblia inasema sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Kwa nini anasema sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote? Kwa sababu vitu vina uwezo. Kwa tunda la kiasi ni uwezo wa kwako wa ndani kutokubali kutiwa chini ya kitu. Mfano mmoja ni wape. Mwambie mwenzako mpira. Mwangalie mwenzako mpira. Mwambie mwenzako Simba na Yanga. Alafu muulize pakuwepo ibada. Muulize, mwangalie, we. Pakiwepo ibada, kuna Simba na Yanga kwa muda huo huo, utaenda kwenye ibada au utaenda kwenye mpira? Ndio unaweza ukajua kama tunda la kiasi. Vitu vina uwezo. Kuna baadhi ya vitu ukiviendekeza, baada ya kuwa mfalme wewe unakuwa mtumwa kwa hicho kitu. Kwa hiyo kama unaona kuna kitu ambacho kinaweza kukuingiza chini, chenyewe kakaa juu, umekwisha kwenye hii dunia. Kama mpira unaweza ukakusababisha ukaacha ibada, ukaacha mambo ya msingi, na mpira ukakupelekesha ukaacha kitu cha msingi ukaenda kwenye mpira. Mpira ni uite baba. Kuanzia leo kama uko hivyo, mpira uite baba, alafu mpira uite mfalme, wewe ni mtumwa. Bible inasema sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote, kiwe chakula au mwanadamu, iwe ni mechi, sitatiwa chini ya uwezo wa kitu, kwa sababu vitu vina power. Na hapo ndo mnasema mimi nimekuwa addicted na Coca-Cola. Wewe hujielewi. Yaani nikiona harufu ya Coca-Cola, yaani siku hizi maisha ya ukuu, yaani ukitaka kwenda juu sana lazima ushinde kuwa controlled. Nawaambia kwa sababu najua unaweza kuona tunazungumza. Hakuna mtu mkuu ambaye hajifunzi kuwa ni mtu ana control. Kwa mfano fedha. Kuna mtu akipata fedha hapa anachanganyikiwa. Is it? Si sawa? Mtu akipata fedha anafanya nini? Mimi kuna engineer rafiki yangu akipataka pesa ananipigia mwa kwanza. I say engineer una hela hapo, laki ameshatuma. Alafu ukiona maisha yake mpaka leo anakuwa mzee, hana kitu. Kwa nini? Kila akipata hela anaweweseka. Kwa sababu hela zina uwezo. Kuna watu hapa leo ukipata mchumba unaacha ibada, unaacha maombi, unaacha kumpenda Mungu. Mchumba tena wengine sio mchumba, mpumbavu mwenzako. Mambo ya mwenzako unapumbavu.
Hello? Kijamaa jamaa kinakupotezea muda. Kinakula muda wako, kipo kipo tu kinaku peti peti hapa, hakina future na wewe. Tangu umempata huyo jamaa, hata maombi yako naomba tu kwa jina la Yesu naondoka. Nguvu ya maombi hauna. Uwezo wa zamani hauna. Jamaa la kuendesha. Kuna watu wanaendeshwa na mahusiano tu, mahusiano. Kwa sababu mahusiano yana power, vitu vina uwezo. Kwa hiyo umefikia mahali wewe ni mtumwa, umekubali kuamsha mikono. I say, mtu wa kumwamshia mikono ni Mungu peke yake. Mpira huwezi kuamshia mkono, huwezi kuamshia mkono mahusiano, huwezi kuamshia mkono mchumba, hapana. Unasalenda kwamba hii imenishinda. Yaani nasema mimi, yani hii imenishinda, sijui mimi nifanyeje. Ni upumbavu. Na kwa namna hiyo mimi nikuhakikishie, kama una tabia hiyo, sahau kuwa mtu mkuu. Utakuwa unasikia ni wakuu, wewe unabaki chini, utakuwa mkia mpaka Yesu anarudi. Punga mkono. Ukuu unataka watu wenye uwezo wa kujiendesha kuliko kuendeshwa na vitu. Ndio maana mtu anaweza kuwa na bilioni kwenye account, halafu very simple tu, ukikutana kusalimia, hajiinui, hajigambi, kwa sababu hela kwake ni kitu cha kawaida. Ila kuna mtu akipata milioni hata kusalimia, mchungaji umeshindaje? Mchungaji unaendeleaje? Yaani kiburi kimeinuka, ameshaanza kutamba mtaani, ameshaanza kupiga piga picha na kuweka status. Huo ni upumbavu. Kuanzia leo ubadilike, vitu visikuweke chini ya uwezo wake. Kuna watu, mtu simu ni mfalme, wewe ni mtumwa. Simu, WhatsApp, Facebook vina sauti juu yako. What kind of that nonsense? Vitu vinakuwa, simu ina control. Ukiamka asubuhi ni simu, unafanya kazi ni simu, halafu nafikiri utaendelea. Never. Kuna watu wanatafuta muda, yani kuna watu ambao wanautafuta muda hawaupati kwa sababu ya vitu walivyo navyo. They are concentrated with things. Watamani wavushe hiki, wavushe hiki, wana plan, wana mipango. Muda simu weka pembeni. Yaani wewe unapiga simu hata hujapigiwa. Halo, unaenda Kariakoo, ninakuja huko huko. Una muda wa kupoteza. Huko chini ya vitu. Rafiki yako anakuweka chini mpaka unakataa kusoma. Sema yeye rafiki yako nampenda. Ana dodge shule na dodge shule. Baadaye ukifeli, yeye kwao na hela, unawajibika mwenyewe baadaye. Acheni. Usikubali kutiwa chini ya kitu. Usikubali kutiwa chini ya chakula. Mnisikilize, kati ya kitu ambacho kitasababisha watu wengi waondoke kabla ya maisha yao. Food. Mwambie mwenzako hapa. Mwambie mwenzako hapa. Mtu anabugia asubuhi chapati 8, chai ya maziwa, soda ya Coca-Cola, alafu kabla ya saa 5 nina njaa, anachukua ugali, mlenda, maharage, kabla muda aise kwa ario. Utoboi mwanangu. Vitu vimekuweka chini, huna nguvu, huna usemi, umekubali kukaa chini. Kuna watu mpaka wanapelekwa hospitali wanamwambia usinywe sukari. Una kisukari baba, usinywe sukari. Anasema jamani, yani nisipokunywa sukari mambo hayaendi. Nisipokula chumvi utakufa. Punga mkono, you will die. Mimi zamani nikiwa naanza huduma nasikia watumishi hapo wakina Mwakasege na watu wengine wanaongea habari ya vyakula. Mimi nikawa naona watumishi nao wana mafunuo yao. Mafunuo yao haya. Nagonga vyoda kweli kweli, wala sina shida. Hey. Siku imeingia corona, Mungu akanitokea akaniambia, hao kuna baadhi ya watu wataondoka kwa sababu ya vyakula. Ndio niliogopa tangu siku hiyo, soda niliiacha. Nilianza kuogopa. Mnisikilize, aina ya roho ulionayo inakuchagulia chakula. Kwa nini sio? The kind of spirit give you a food. Aina ya roho Inakuchagulia chakula, inakuchagulia mavazi. Ndio maana kama una kitu fulani unaelekea mbele mara kwa mara, utakuwa controlled kwenye vyakula. Mimi sikuacha soda kwa sababu nilisikia watu wanasema niache soda. Mungu alisema na mimi binafsi. Na by the way, mimi ningekuwa nakunywa kunywa kama wewe, ili ni mwili ningekuwa mbali mno. Hii rafiki, huu ni mwili wa chakula huu. Huu wa asili. Nakuhakikishia. Ukiona unaamka asubuhi unawaza chakula tu, mwanangu ufiki mbali. Yaani wewe asubuhi akili inawaza food. Kuna watu ambao chai, kwanza ukiona unawazaka chai, yani breakfast unaiwaza, I say bado hujafanikiwa, yani kuna mahali. Ulishaona matajiri wanawaza chakula? Nenda pale kwenye sherehe ndo utajua kama watu walivyo na matatizo. Matajiri wana hela lakini wanafika pale, niwekee kidogo, nyama kidogo, anakula anaondoka. Maskini mwanangu anafukia mpaka atamani aite ndugu zake. Why? Food ina nguvu juu yako. Hujafikia point ya control chakula. Sikwambii usile. No. Be controlled. Mtu anaweka sukari kwenye kikombe mpaka sisimizi wanakuja wengi kwa sababu sukari ni nyingi. Ka concentrate vya kutosha. Nini? Mimi sukari ya ndogo ndogo. Ukienda hoteli za maana, sukari ni kama haimo. Kwa sababu wanajua watu wanaokuja mle ni watu ambao wako controlled. Yeye mwenza, chumvi iko wapi? Niongezee chumvi hapo, weka chumvi. Chumvi imo. You are not controlled. Mnisikilize, hivi tunazungumza kwa sababu Mungu anataka mtu yote ambaye ana uwezo wa control vitu atafika mbali. Atafika mbali. Mnisikilize ninachokisema. Hello? Hallelujah. Kijana, unaona hapa anasema mimi nitajitahidi tahidi hivi hivi, lakini mwili unanishinda. Kwa mabinti lazima nilale nao nini na nini na nini, kwa sababu sijaoa. Mnisikilize. Usipojizuia hujaoa, utajizuia umeoa. Ndio utakuwa maraya kuliko zamani. Halo? Sisi tulikaa tu tunajimia sema nioe, nioe. Nilipooa inatokea hata miezi mitatu haugusi. Sasa nazungumza watu wazima naelewa. Mama anataka kujifungua, unafanyaje? Si unafunga? Unaweza kunafunga zipu. Amejifungua na kiusalama afya upasi. Sasa jiulize, kama ulishindwa ukiwa kijana, mke wako kajifungua, utaenda wapi? Ndio umevunja ndoa hivyo, si ndio? Na wengi wanafanyaga ujinga kwa sababu mke wake labda amesafiri au nini, upumbavu, kwa sababu you are not controlled. Hauna uwezo wa kujibalance. Tunaweka hata miezi mitatu na mke wako, hamzungumzii tu mapenzi, mnazungumzia mambo ya maana. Mnazungumzia future, sio upumbavu, upumbavu tu kila siku. Kwanza ukiona mtu anawaza mapenzi hana ya kufanya, muangalie. Leo ukiona wazawaza mapenzi huna cha nini? Huna cha kufanya. Kwa sababu watu wanasema akili ambayo haina cha kufanya ni karakana ya shetani. Yaani kama hauko busy. Ndio maana mke, vijana ukioa mke awe na kazi, awe na shughuli. Acheni kumwacha hapo nyumbani na majirani umbea nini, ndo wanaanziaga hapo. Ndo wanaanziaga hapo. Mimi kama nilishamzuia mambo ya kukaa na majirani, sio napiga umbea. Hiyo vitu hafanyi. Kuna ndoa za watumishi zimevunjika kwa sababu ya majirani. Naongea ushuhuda. Mkaka na achachwa pale ni mke wa mtumishi labda anakaa na jirani. Anamwambia hivi, kwani mwanamume kwenda nje si kawaida tu. Si kawaida tu najua. Hii yani wana normalize vitu. Hivi nafikiri mwanamume anaanza kunani wewe tu. Anaanza kutiwa ujinga. Anaondokewa ujinga, umbea. Naye anaanza kutiwa ujinga. Unajua napaswa uende pembeni na wewe uone ladha nyingine. Utakufa. Why? Sababu They are not busy, they are not planned. Na inasababisha watu wasio na control life. I say, kama unajua kuna kitu ambacho chochote kimekuweka chini, you are addicted of it, leo katubu na dhamiria kutotiwa chini ya kitu chochote. Uwe ni mpira, mimi nilikuwa nashabikia mpira na nilikuwa ni mchezaji. Yaani ukiona unaona hii winga hii kushoto, wewe niweke uone. Niko vizuri, nakwambia ukweli. Wewe kafuatilia kijijini kwangu huko, wanajua nilikuwa mwalimu nani, kiranja wa michezo, na nilipewa na zawadi. Nilikuwa natembeza kambumbu kweli kweli. Nilikuwa napenda kipindi kile Chelsea, nilikuwa najua majina watu wote na mimi nimo. Sasa Mungu akakutana na mimi nikaokoka. Ile tabia haikuniacha. Nikaendelea. Siku moja tulikuwa na mpira fulani, Drogba akafunga mwisho mwishoni akagonga kichwa kizuri, ilikuwa ni UEFA. Unaweza kufikiri sijui. Nijikuta nimevua nguo zote. Nikasema mtumishi, naelekea pabaya. Tangu siku hiyo nilisema Mungu nisaidie, na ni kweli Mungu anisaidia. Mpira hata ukiwa hapo sina haja nao. Addiction iondoka. Sasa hivi huyu mtumishi anajua ametembea na mimi. Mpira haumo, lakini watu wanaojua nisiowaambia haya hawezi kujua mimi nilikuwa mchezaji wa mpira. Nilikuwa nacheza volleyball, basket, football. Na sasa hivi naweza nikacheza kwa ajili ya afya. Lakini hiyo jambo liliondoka. Kwa hiyo napokuambia najua kuna baadhi ya vitu vinawaminya watu. Yaani unashangaa 90% ya watu makanisani. Wewe sema sasa hivi changizo Simba na Yanga, mtu hata hela yake haina, unaona amekuja. Haya ni mapenzi ya namna gani? Nini? Mama wenzako vitu vina nguvu wewe. Usicheze navyo. Kwa inapaswa ufikie. Nisikilize, hivi vitu ni vitu vya kujipima. Ifikie point useme hili jambo nimeliweza, nimelishinda. Mnanisikia? Najua kuna addiction nyingi. Najua watu wengi wamepigwa na vitu chini, hawawezi kutoka na hawana wa kumwambia. Lakini fika wakati udhamirie kitu fulani hiki kinanisumbua, kinanisababisha mahusiano yangu na Mungu yasiwe sawa, kinasababisha nisiwe na hatua za kimaisha, kinasababisha kipawa changu kirudi nyuma. Ufike mahali uanze kuishi, point ifike useme kwa kweli jambo nimefanya nini, nimelishinda. Na uwezo hiyo ndo transformation, huo ndo ukuaji wa kiroho, badiliko fulani. Unaweza kapo kashuhudia ya kwamba mimi nalikuwa na jambo hili, lakini leo alinitesi. Uwezo wa ndani wa Mungu aliyokupa, kutotiwa chini ya uwezo wa kitu. Si mnanisikia kusema? Na haya ndo maisha kila siku ya mwanadamu, kila siku. Kuna watu ambao wako addicted na umbea, yani asipoongea na mwenzake. Mnisikilize. Ukiona mtu mara zote asipoongea na mwenzake siku haipiti, huyo ni maskini tayari kabisa. Mimi nakwambia, mimi naweza nikamaliza hata mwaka sijaongea na jirani. Ni habari za leo, naingia ndani yangu, nani nyumbani. Kama sina huduma, kama siko kazi, kama sio jamani, huwa niko nyumbani, either nasoma au nimelala au naongea na mke wangu. Only that. Lakini kuna mtu hapo yupo kwenye upumbavu. Yeye ni mtu wa kijiwe, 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 mtumishi wa Mungu kijiwe. Bible inasema usikae barazani pa wenye mizaha. Biblia inasema mazungumzo mabaya huharibu tabia. Ujinga mwingi unaanzia na majirani na umbea. You are not controlled. Usipokaa na, ndio maana kipindi cha corona watu wengi walipata shida, hawajazoea kuishi ndani. Wazungu nomo, wao wakienda Ulaya utakufa. Yaani kuna watu wakienda Ulaya hapa hawawezi kuishi. Kwa sababu Ulaya mtu akitoka kwake ni funguo na gari, huyo kazini. Mambo ya kuta Ulaya eti kuna kijiwe hapa wameweka na nani? Wanacheza karata. Wanacheza bao. Ni vitu special wanavyoweka, mtu utoke nyumbani uvikute kule. Ni special kabisa na ni biashara.
Ila Mtanzania sasa kahawa na mwenzake wakaanza kupiga story hapo, maisha yaendi. Huo ni ujinga. Ndio maana wazungu wanavungua vitu vingi, wanaleta production nyingi kwa sababu maisha yao ni ya kujitenga na kuwaza. Tumeharibika kwa sababu tunachangamana huku, muda wetu wa kuwaza na kuleta vitu duniani, invention fulani, tupo kwenye story, kwenye ujinga, kwenye umbea. Tumetuharibia. Kuna hapa hapa vipawa vyenu vingekuwa mbali. Wakati unafanya umbea, ungekuwa unamsikiliza mwimbaji mwenzako, unasikiliza, unapata neema alionayo. Mtumishi unamsikiliza, kuna vitu unapata, unasoma kitabu, unaachivu vitu, lakini muda wako umeupoteza kwenye upumbavu. Why? Addiction. Eti mimi nisipokaa na majirani, yani kama siku haiendi. Hivi leo utaenda nyumbani huko sawa sawa? Punga mkono. Nimalize. Haya, namaliza. Jambo la mwisho, jambo la mwisho. Uwezo wa kuishi maisha yenye mizani, balanced life. Uwezo wa kuishi maisha yenye mizani. Maana ya kiasi nini? Uwezo wa kuishi maisha yenye mizani, balanced life. Hallelujah. Mnisikilize. Kama una kitu ambacho kinakulemea kuliko kingine, umekwisha. Yaani kwa mfano, huduma inanilemea kuliko kutafuta ugali, nimeisha. Hiki ninachokiongea sio kama watu wanajua. Mnisikilize. Unaniona hapa? Nilikuwa sifanyi kazi. Nilianza kukataa kazi nikaingia kwenye huduma. Mimi ujinga niliokuwa nao niliamini kwamba ukiwa full time ministry huruhusiwi kufanya nini? Kazi. Nilipoingia kwenye kazi nikagundua kuna watu wana huduma kubwa wanafanya vitu vingine pembeni. Yaani kuna watu unawajua kabisa wakubwa, tena wana ministry kubwa, wanajulikana maarufu, lakini wanafanya nini? Kazi. Kwa sababu hakuna kitu ambacho kinakuzuia kufanya kazi. Hakipo. Unaweza kuwa full time minister, uwe ni mtumishi wa majira yote, lakini bado una kitu. Kuna watumishi wakubwa wana biashara kubwa, wana makampuni. Watumishi full minister. Aisha, kumbe nikagundua, oh, kumbe hata kama nikiacha kazi lakini bado lazima nitafanya kazi. Sio mnanisikia ninachosema? Hiki ninachokizungumza kunielewa. Kuna siku utanielewa tu. Na unaweza kuwa ni mtumishi wa Mungu, uko full na huduma, lakini pembeni kuna biashara, pembeni kuna ufugaji, pembeni kuna mashamba, pembeni kuna kitu kinafanyika, unafanya kazi. Unaweza kawa mtumishi unasoma shule. Is it? Mimi nilisoma form 5 na form 6. Kipindi hicho ndo huduma ilikuwa moto. Nilisomea pale Pugu. Moto. Moto. Sasa mnakaa vikundi, UKWATA, moto umezidi. Alafu uko na PCM. Waliosoma PCM wanajua. Wale PCM na PCB, they know. Complicated, vitu ni vingi. Miaka miwili ni midogo. Alafu moto umefanya nini? Haka. I say. Tena nasema hao wapendwa hao subiria 0 form 6 na wasubiria, ndio maneno hayo, wanasubiria tupate 0. Ni kweli ukiona ule mzigo, halo, nisikilize. Kati ya kitu ambacho Mungu alitupa kipindi kile ni kubalance vitu. Tulitumika tukiwa UKWATA na tulifaulu tukaenda chuo kikuu. Kwa nini? Kwa sababu kuna hekima Mungu anaokupa kubalance mambo. Jambo moja lisizidi jambo lingine. You can balance. Uwezo wa kubalance vitu. Hello? Uwezo wa kufanya nini? Okay, mimi nafanya kazi hapa. Nafanya huduma. Nafanya kazi, nafanya huduma.
Na kazini kwangu, kafuatilia ninapofanya kazi, I the best kwenye kazi zangu. Yaani kwenye kazi ninazofanya nikiweka mikono yangu hiyo lazima itoke. Lakini ukinikuta kwenye huduma unadhani labda nisifanye kazi. Utaniona hapa, kwa hiyo utanikuta sehemu nyingine. Lakini naweza nikabalance vitu. Ni kwa nini? Kwa sababu sio tu kwa sababu vitu ni vingi, hapana. Uwezo wako wa kuwa na maisha yenye mizani kubalance vitu. Ngoja nikupe kisa kimoja kilichotokea kwenye kitabu cha Wakorinto. Nikupe kisa kimoja alafu nimalize. Kisa cha ndoa. Korinto wa kwanza 7:5. Wakorinto wa kwanza 7:5. Balanced life. Maisha yenye mizani. Uwezo wako wa kubalance vitu. Mwambie mwenzako, unaijua equilibrium wewe? Ndio inatakiwa hapa. Uwezo wako vitu kwenye mzani, kimoja kisizidi kitu kingine. Sasa kwenye kitabu cha Wakorinto sura ya 7 aya 5 kuna kisa kilitokea. Anasema sijui msinyimane sijui na nini na nini. Sasa ngoja nisome nikuonyeshe kitu. Sitaki ya mambo mengine, nataka uone kitu fulani hivi. Wakorinto wa kwanza 7:5. Wakorinto wa kwanza 7:5. Msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faragha kwa kusali, mkajiane tena, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu. Umeona? Shetani asije akafanya nini? Akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi. Mnisikilize. Kwani anaongea habari za ndoa, mahusiano ya mke na mme yalikuwa na shida, yalivurugwa. Na nitakwambia yalivurugwaje. Kati ya warokole wazuri ambao walichanganyikiwa ni warokole wa Korinto. Korinto iliokoka, lakini ndani yake ilikuwa na vitu vya ovyo. Sehemu ya vipawa vilivyovuruga kanisa, mambo ya kunena kwa lugha, mambo ya kalama yalichanganya watu, ni wa Korinto. Walichanganyikiwa na vipawa kabisa. Kati ya sehemu ambapo kanisani warokole zinaa iliingia ikawachanganya ni wa Korinto. Lakini sehemu nyingine ndoa zilishambuliwa ni warokole wa Korinto. Sasa angalia, ndoa zilishambuliwaje? Mnisikilize vizuri. Ndoa zilishambuliwa kwa sababu wa Korinto, mama akitoka nyumbani akienda saba kavu, mwanaume anasahaulika. Kwa hiyo ikatokea shida, ndoa zao wanasema, oh, nilikuwa kwenye maombi, nilikuwa kwenye maombezi, nilikuwa kwenye maombi siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, mwanamke yupo. Au baba naye kadhamiria kule, yupo huko huko, yuko busy na huduma, yuko busy na Mungu. Mume wake kamwacha, mke wake kamwacha. Zinaa ya wake za watu na kulalala vikafanya nini? Vikaingia wapi? Makanisani. Kwa sababu mwanamke hakumpa mme haki, wala mme hakumpa mke haki yake. Kwa hiyo pakatokea uchafu wa zinaa ndani ya mwili wa Kristo. Why? Ndoa hazikubalansiwa na mambo ya kiroho. Mnisikilize. What I talk, ninachokizungumza huwezi kunielewa. Kama kuna sehemu unaelekea utanielewa, lakini kama unasema hutaweza kunielewa. Ni hivi, ukienda nenda kafanya research. Sasa hivi wale wenye wanaoenda kwenye makanisa ya maombezi, ndoa za watu wengi zimevunjika. Kafuatilie makanisa ya maombezi, watu wengi ndoa zimefanya nini? Unachokiona leo ndio kilitokea kwa Korinto. Mtu yuko busy. Mimi niko na rafiki yangu tunafanya kwenye kazi za ujenzi hizo. Ana mke wake yuko Dar es Salaam hapa. Ananiambia huyu mke simuelewi, chizi. Kwa sababu kavurugwa tu. Yaani muda wote anawaza niende huku, niende huku. Hakumbuki familia, hakumbuki watoto. Mume wake akimwambia Mke wangu nipe haki yangu. Mimi ni kwenye mfungo siku 7. Wacha upumbavu. Ndoa yako utaivunja kwa mikono yako mwenyewe. Na by the way mnisikilize. Wanawake, mambo ya kuzuia waume zenu acheni upumbavu. Mwambie mwenzako be controlled. Ishi maisha yenye mizani. Kuna watu wanasema niko busy na kazi. Mama yuko busy na kazi. Saa 6 saa 7, saa 6 saa 7, saa 6 saa 7. Mwanamume anamwangalia tu. Naangalia tu. Wewe subiria. Kwa sababu hujui unachokitafuta. Bible inasema shetani asije kuwajaribu kwa kutokuwa na nini? Na kiasi. Kuna muda wa kuomba, kuna muda wa familia. Kuna muda wa huduma, kuna muda wa familia. Kuna muda wa kulima, kuna muda wa kukaa nyumbani. Achana ya mambo. Kuna muda wa kazi, kuna muda wa kanisani. Usiwe mtu ruzi. Be balanced person. Unaweza ukaingia kazini, ukaenda ukapika, ukampa mke haki yake au mume haki yake. Unaweza ukalea watoto. You can balance all things going simultaneously. Unaweza ukabalance vitu vikaenda kwa pamoja na bila kuathiri chochote. Maisha yenye mizani. Nisikilize, hii kitu nimesoma research. Na mimi najifunza theolojia. Of course mimi nimesoma theolojia, lakini ni theolojia mimi naijua nilisoma wapi. Kwa hiyo usiniulize. Haleluya. Yule mwalimu wa theolojia alikuwa anafundisha kitu. Research imeonekana ndoa za wachungaji wengi, tena sio wachungaji wa kawaida, wachungaji wenye upako zina shida. Na sisi tunajifunza kwa watu waliotangulia. Unaona, ndo maana ndo chanzo cha watumishi wengi leo kutembea na wake zao. Sio tu kwamba walianza vile, walijifunza kwenye anguko la watumishi wengine. Mmoja hapo ambao unaweza kumsearch, Benny Hinn. Benny Hinn wito ulimzidia, akashindwa kumhudumia mke wake. Matokeo na nini? Mke wake alimpa taraka akiwa ni famous vile vile. Mungu akamwambia Benny Hinn, wewe ndio mwenye makosa, kamuombe mke msamaha mrudiane. Kwa sababu mimi ninachokuambia nakijua. Unaweza ukaremea huduma ukasahau nini? Familia. Unaweza ukaremea kazi ukasahau kanisani. Unaweza ukaremea kanisani ukasahau kazi. Unaweza ukaremea utumishi, maombezo unaombea watu ukasahau shule. Mimi hapa chuo kikuu kidogo niache shule. Mimi nayokuambia kidogo niache chuo. Moto umezidi, naona kama chuo wananipotezea nini? Muda. Mpaka nilipata sapu za kutosha mimi. Nimepiga sapu na carryover za kutosha mimi nikiwa chuo kikuu. Nini? Nilikuwa nawaza huduma tu. Yaani akili zangu huduma tu. Naona kama kesho tu nipewe kanisa mimi niendelee na maisha yangu. Hii shule. Mungu akaanza kutokea watu, akatokea wa kwanza. Akaambia nimeona Mungu ananiambia usiache shule. Wa kwanza, wa pili, wa tatu. Unajua kwa nini Mungu alitokea hivi? Nilikuwa nakuja kuacha shule, nilikuwa naangukia pua. Kwa sababu baada ya kumaliza chuo kikuu na nipata nani cheti, nimemaliza kila kitu. Kazi sikuiwaza ya kwanza. Niliwaza nini? Huduma. Nilifanya huduma miaka 3. Na Mungu akanirudisha kwenye kazi. Kwa sababu nilikuwa nakuja kuwa tapeli. Kwa hiyo maana ningeacha shule, ningeacha kwenye huduma, ningepata. Mungu anapokuambia rudi, una cheti, unafanyaje? Si mnasikia akisema? Kwa what I talk, I mean it. Kwa kuanzia pale, ile miaka ya mwisho, mwaka wa 3 na wa 4, aise niliacha ujinga. Nilianza kujua muda gani wa kuomba, muda gani wa huduma, muda gani wa kusoma. Na vyote nilivyoweza. Mwaka wa mwisho nilikeli, nikasapu, nikafaulu vizuri, nika clear kila kitu, nika graduate. Mwaka mmoja tu nilifanya mawonders. Lakini kwa nini? Nilijifunza kubalance nini? Mambo. Mnisikilize, kuna watu hapo wanajidai, mimi Busy na kazi na kila kitu, niko busy na huduma, niko busy na kazi, I am busy. Halafu kuna watu unasikia mwanasaikolojia au inspirational speaker anakuambiaje, ukilala masaa 8 utakuwa maskini. Hiyo fundisho ni la uongo. Sio kweli. Umaskini ni kulala kuzidi kipimo, si ndio? Yaani kwa mfano mtu analala masaa 12, huyo ana matatizo. Analala masaa 8 anaongeza mangapi? 4. Huyo na nini? Lakini masaa 8 ni kwa ajili ya kupumzika, kwamba kuna wakati wa kazi, kuna wakati wa kulala. You should be balanced. Ulale inavyotakiwa, ufanye kazi inavyotakiwa. Usifanye kazi kupitiliza na usifanye kazi chini ya kiwango. Usilale kupitiliza na usilale chini ya kiwango. Kwa mfano, nikupe mfano mmoja. Yesu kwenye Luka 21:37. Utaenda kusoma na maliza somo hivyo. Naomba niangalizie muda kiondo, samahani. Yesu kipindi anafanya huduma kwenye 21:37 utasoma. Au ngoja nisome kwa sababu ndio mstari wa mwisho. Luka 21:37. Luka 21:37. Luka 21:37. Basi kila mchana alikuwa akifundisha hekaluni. Unaona? Umeona huo mstari? Kila mchana alikuwa akifundisha hekaluni, na usiku huenda kulala katika mlima uitwao wa Mzeituni. Kwa Yesu alikuwa anafanya huduma mchana, usiku anafanya nini? Analala. Kwa hiyo kupumzika ni jambo la kubalance. Utaugua vidonda vya tumbo, utaugua pressure, utazimia bila kujua, kwa sababu unafanya kazi kupitiliza ukafikiri ni sifa. Unahudumu kupitiliza unafikiri ni nini? Ni sifa. Subiri. Mimi kazini wananijua, muda ukifika ukichoka, unipi hii kazi naiacha hapo. Naacha hapo. Hello? Na ukinipigia kazi usiku, ukaiba muda wangu, ukaigaje vikao usiku, mchana nitatoroka nitaenda kulala. Mimi muda wangu uibi. I said tumesainia mkataba, muda wangu ni masaa 9:30. Si ndio? Ukizidisha pale unapaswa unilipe. Sasa kufundisha kuwa na kiburi. Mnanisikia? Kuna hekima ya kutengeneza msimamo wako akaujua. Ni nini? Najaribu kukufundisha kubalance maisha. Balance things. Watu wengi wameumia kwa sababu hawajui kubalance vitu. Uwezo wao wa kubalance vitu. Tunda la kiasi wameshindwa. Kitu kimoja kinakulemea, hiki unashindwa. Hiki kinakulemea, hiki unashindwa, kwa sababu huna balancing point. Wangapi mnanielewa? Simama. Simama. Sasa mtumishi, naomba tupige pambio za tuimbe kusifu vizuri. Alafu baadaye tuingie kwenye worshiping. Tunaenda kuomba. Leo nataka niombee watu ambao wana addiction. Yaani kama kuna kitu ambacho kimekuwa addict. Yaani kuna kitu ambacho kimekuweka chini, kuna kitu ambacho una uwezo nacho kimekuweka chini. Tunaenda kuomba. Na maombi haya ukiyafuatilia utatoka. Karibu mtumishi kwa ajili ya nyimbo. Tukimaliza kuimba na kuworship tutarudi kwenye maombi.
Unaweza Yesu, unaweza, unaweza Baba, unaweza, unaweza Yesu, unaweza, unaweza Baba, Baba, unaweza, hakuna jambo
Kuomba rehema na toba, kwa sababu kuna vitu ambavyo vimetia chini. Addiction zimesumbua kanisa, zimesumbua wana wa Mungu, wameshindwa kuona utukufu wa Mungu kwa sababu kuna vitu vimewakandamiza na hawana njia ya kutoka. Mbele za Mungu tunahitaji rehema. Kwa nini kaombe rehema mbele za Mungu, mwambie Mungu, jambo hili limenishinda na nilikubali likanishinda. Na baada hapo tunaenda kuomba neema ya Mungu yenye vifungo mbalimbali, kifungo mbalimbali ambacho hujui namna ya kutoka na kimekuzidia kabisa, na ni addiction yako. Kama ni pombe, kama ni uzinzi, kama ni uchafu wote, kama ni mpira, chochote ambacho kimekuzidia, tunaenda kumwambia Mungu tusamehe na tupe nguvu ya kushinda. Nyosha mikono mlicho. Endelea kupiga kinanda hivyo hivyo, kinanda hivyo hivyo. Yes. Sema Bwana Yesu kwa sauti ya ushindi.
Bwana Yesu,
Bwana Yesu, ninaomba rehema.
Bwana Yesu, ninaomba rehema, ninaomba unisamehe.
Ninaomba unisamehe. Kuna jambo limenishinda.
Nina jambo limenishinda,
Uwezo wa jambo hili umenishinda.
uwezo wa jambo hili umenishinda, nimekuwa mtumwa kwenye hili jambo.
Nimekuwa mtumwa kwenye hili jambo. Ninaomba unirehemu.
Ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe.
Ninaomba unisamehe. Kuanzia leo, nipe tunda la kiasi niweze kuliishi, Uwezo wangu wa ndani wa kuweza mambo uongezeke, zinaa isiwe kwangu, usengenyaji usiwe kwangu, uchawi usiwe kwangu, tabia mbaya isiwe kwangu, uongo usiwe kwangu, uwizi usiwe kwangu, uvivu usiwe kwangu, Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nisafishe, nirehemu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Kuanzia leo, kuanzia leo, nikashinde, nikashinde, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Kifungo cha uovu, kifungo cha uovu, kiondoke juu yangu, kiondoke juu yangu, Sitakubali, kukandamizwa, kukandamizwa na kifungo cha uovu, na kifungo cha uovu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kuanzia leo nipe ya kwanza niweze kuishi. Uwezo wangu wa ndani wa kuweza mambo uongezeke, zinaa isiwe kwangu, usengenyaji usiwe kwangu, uchawi usiwe kwangu, tabia mbaya isiwe kwangu, uongo usiwe kwangu, uwizi usiwe kwangu, uzinzi usiwe kwangu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nisafishe, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo, kuanzia leo, nikashinde, nikashinde kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kifungo cha uovu, kifungo cha uovu kiondoke juu yangu, kiondoke juu yangu. Sitakubali sitahangaishwa,
Ee Bwana, ninakuomba unisaidie, uwe msaada kwangu kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema upeleke msaada kutoka patakatifu pako. Ninakubali, nahitaji msaada kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kifungo na kivunjike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kaza maombi, kaza maombi, kaza maombi, endelea, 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 endelea. Ropoko.
Yes, yes, e Mungu tusaidie sasa, e Bwana. Tunajisogeza kwako mfalme wa wafalme. Kila kifungo cha uovu kilichokamata maisha yetu, e Bwana, usiku wa leo, hicho kifungo cha uovu kwa damu ya Yesu Kristo, hicho kifungo cha uovu kwa damu ya Yesu Kristo tunakifungua sasa kwa damu ya Yesu, kiondoke sasa. Hicho kiambaza cha dhambi tunakiondoa, hicho kiambaza cha dhambi kinachofunga maisha, kinachomea maisha, kifungo cha uovu, tunaachilia damu ya Yesu, tunavunja vunja vifungo vya uovu, vifungo vya uovu.
Ropoko sakata, ropoko shanda rabakoya, ropoko riandana, ropoko sata. Endelea kuomba, endelea usinyamaze kimya.
Bwana, tunaituma damu viondoe sasa vifungo vya uovu, vifungo vya uovu, vifungo vya uovu, vifungo vya dhambi, tunaachilia damu, tunaachilia damu, tunaachilia damu, tunaachilia damu juu ya vifungo vya uovu, juu ya vifungo vya uovu, juu ya vifungo vya uovu, vifungo vya dhambi vifunguliwe sasa, vifungo vya uovu vifunguliwe.
Rapakoria darasa, ropoko riandana, ropakarianda, ropoko sandara bakora, rapakoria ripakana.
Kuamuru ewe shetani, nasema rudisha, nasema rudisha, nasema rudisha, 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 rudisha.
Kwenye mashimo, kwenye mashimo.
I command kila ambacho mmebeba kwa ajili ya binti huyu, kwa ajili ya uzao wake, kwa ajili ya hatima yake, nasema rudisha, Moto, naachilia moto, naachilia moto wa damu ya Yesu. Nasema rudisha, hili ni tangazo. Haya, kuzimu lazima isikie, kuzimu lazima isikie kila ambacho kimeibiwa, kuzimu lazima ijue. Nasema power, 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 power.
Maisha katika damu ya Yesu.
Kila ambacho kimeibiwa, nasema kwa neno la Bwana hakuna hakitabaki huko, hakitoshikiliwa huko. Tunaachilia moto, tunaachilia moto wa damu ya Yesu, wa damu ya Yesu, wa damu ya Yesu. Ni damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu. Nasema urejesho, nasema urejesho kwa neno la Bwana. Asante Mungu, neema yako yatosha, uwezo wako unatosha. Wewe ni Mungu peke yako unayestahili.
Sure. Yes.
Tamani iwe ni siku ya kwako kupokea kile kilicho chako.
Yes. Nitazame mimi, nitazame, nitazame, nitazame. Ndio.
Neema ya Mungu ikusaidie kuvuka kutoka hapo.
Ndio. Ndio.
Naomba tuendelee kusogea mbele.
Karibu. Ndio, karibu. Kwa jina la Yesu.
Sogea nyuma, sogea mbele. Sogea mbele.
Ndio.
Sogea mbele.
Tumbo. Tumbo. Kila kilichoko ndani kikapiga kelele. Kikapiga kelele. Kikapiga kelele kwa Yesu.
Siache kuomba. Kabaki kama ulivyo. Unapotamka kurejesha sio kitu rahisi. Kinahitaji maandalizi ya ndani. Kinahitaji maandalizi ya roho. Ili unapotamka, kama ulifichwa mahali, kama uliwekwa mahali, kama ulitekwa mahali, kama uliwekwa kwenye misukule, hapa tunapoomba huko mahali wanakuachia katika jina la Yesu. Sema Baba, sema Baba, jioni ya leo na usiku wa leo, na usiku wa leo, sema naita, sema naita, sema naita nafsi yangu, sema nafsi yangu, sema nafsi yangu, popote ilipo, popote ilipo, popote ilipo, popote ilipo, naita, sema naita, sema naita, sema naita, sema naita, sema naita, njoo, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba, Baba, jioni ya leo na usiku wa leo, na usiku wa leo, Baba, naita, naita, naita nafsi yangu, nafsi yangu, nafsi yangu, popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo, naita, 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 njoo, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema leo, sema leo, sema leo, sema leo, sema leo, nageuza, sema nageuza, sema nageuza, sema nageuza, sema nageuza, sema nageuza, sema nageuza kila alama, sema kila alama, sema kila alama, sema kila alama, sema kila alama ya umaskini, ya utasa,
Leo, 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 nageuza, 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 nageuza kila alama, kila alama, kila alama, kila alama,
Ya utasa
ya kukataliwa, kunena mabaya, kutamkiwa mabaya, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Yesu, nageuza.
kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, kwa moto wa Yesu, nageuza, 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 nageuza
Sema nageuza, sema nageuza, sema nageuza, sema nageuza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.